Jeshi la Ukraine lashambulia ghala la mafuta ndani ya Urusi. Jeshi la Ukraine limesema Jumatano kwamba limeshambulia ghala la kuhifadhia mafuta ndani ya Urusi na kusababisha moto mkubwa kwenye kituo hicho ambacho hutoa huduma muhimu kwa kikosi cha anga cha Urusi. Jeshi la Ukraine limesema Jumatano. Maafisa wa Urusi wamekiri kutokea kwa shambulio hilo la droni katika eneo hilo na kusema kwamba mamlaka yake imechukua hatua za haraka kwa kuanzisha kituo cha dharura ili kusaidia kupambana na athari zilizosababishwa na shambulio hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mwaka 2024 kuwa nchi yake imetengeneza silaha za masafa marefu zenye uwezo wa kushambulia umbali wa kilomita 700 na droni zenye uwezo wa kushambulia zaidi ya kilomita 1000. Zelensky alisema lengo lao ni kuyashambulia maeneo ya ndani zaidi ya Urusi. Nchi zote mbili, Urusi na Ukraine, bado zinaendelea kushambuliana katika mzozo ambao umedumu kwa karibu miaka mitatu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, makazi ya Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk yaliyoachiliwa na wanajeshi wa Urusi yalikuwa ngome kuu ya jeshi la Ukraine kulinganishwa na Avdiivka na Ugledar kwa swala la umuhimu. Denis Pushilin, mkuu wa jamhuri, anasema kupitia kituo cha television cha Russia 24. Kurakhovo ni suluhisho muhimu la umuhimu mkubwa kwa ulinzi wa Ukraine. Ukraine pia alikuwa akianzisha vifaa vya chini ya ardhi huko. Hili ni eneo la kimkakati lenye ngome kulinganishwa na zingine kama vile Avdiivka na Ugledar. Aliongeza kuwa Ukraine wametumia nguvu nyingi katika vita vya mji huo. Mkuu wa mkoa alitoa data ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kulingana na ambayo takriban wanajeshi 15,000 wa Ukraine walihusika katika kujaribu kuushikilia mji huo. Alisisitiza kwamba kufuatia ukombozi wa Kurakhovo, uwezo wa Ukraine wa kupiga wilaya ya Petrovsky na Donetsk na Kirovsky ulikuwa mdogo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi wa Kurakhovo mnamo Januari 6. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, washirika wa magharibi wa Kiev watakabiliwa na mjadala wa muda mrefu juu ya ni nani aliyepoteza Ukraine baada ya mzozo kumalizika. Stephen Walt, profesa katika chuo kikuu cha Harvard, anaandika kupitia maoni yake ndani ya jukwaa la FP. Ingawa hakuna anayejua jinsi au lini mzozo wa Ukraine utaisha, masharti ya kumaliza huenda yakakatisha tamaa Kiev na wafuasi wake wa magharibi. Mtaalamu huyo anahoji katika makala iliyochapishwa Jumatano. Iwapo hilo litatokea, awamu inayofuata itakuwa na mjadala mbaya kuhusu nani alihusika. Baadhi ya washiriki watahamasishwa na nia ya kweli ya kujifunza kutokana na tukio la kutisha, lakini wengine watakuwa wakijaribu kukwepa wajibu, kuelekeza lawama kwa wengine au kupata pointi za kisiasa. Mwandishi wa Safi AFP aliandika, ni jambo la kawaida kama John F. Kennedy alivyosema kwa upole, ushindi una baba 100 na kushindwa ni yatima. Kulingana na Walt, viongozi wa nchi za magharibi walipaswa kuzingatia uwezekano kwamba Moscow ingefanya kitu kibaya walipoanza kupanua NATO kuelekea mashariki. Pengine hawatakubali kamwe. Alisema kwamba vitendo vyao wenyewe vilifanya vita iwezekane zaidi. Wa Ukraine na wafuasi wao wa dhati katika nchi za magharibi wamelalamika kwa muda mrefu kwamba Kiev ilikuwa haipati msaada wa kutosha, haikupata haraka vya kutosha na ilikabiliwa na vizuizi vingi juu ya msaada ambao ilipokea. Nakala hiyo inasoma, mtazamo huu unawaondolea uwajibikaji wenye msimamo mkali wa magharibi kwa mzozo huo, kwani unapendekeza kwamba tatizo halikuwa kwamba mshauri wao au ushauri wao haukuwa sahihi, lakini kwamba haukufuatwa kwa shauku ya kutosha. Pia Walt aliongeza juhudi za baada ya vita na kutathmini ni nini kilienda vibaya. Miongoni mwa mambo mengine ni pamoja na kuhoji mashambulizi ya Ukraine yenye hatima mbaya katika majira ya joto 2023. Pia alishuku kwamba kuna baadhi ya nchi za magharibi ambao wanaamini kwamba Ukraine ilikuwa ni kibaraka ambacho kilitolewa dhabihu ili kunasa Urusi katika vita vya muda mrefu na vya gharama kubwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu kwingineko, ni kwamba wengi wa wafungwa kutoka vituo vya kurekebisha tabia vya Ukraine wamepelekwa mstari wa mbele. Mwanajeshi wa Ukraine aliyekamatwa anasema watu wachache sana wamesalia katika vituo vya kurekebisha tabia, kila mtu anatumwa kwenda kupigana. Vladimir Volsky, mfungwa wa zamani na askari kutoka kikosi tofauti cha 48 cha mashambulizi ya jeshi la Ukraine, anasema. Alibainisha kuwa uhalifu alioshtakiwa nao hauleti tofauti yoyote. Volsky alisisitiza kwamba alisaini mkataba na jeshi la Ukraine ili kuachiliwa. Kulingana naye, alikuwa akitumikia kifungo chake cha 6. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Vile vile ni kwamba amri ya vikosi vya jeshi la Ukraine iliwaacha wanajeshi ambao walikataa kuweka migodi ya kuzuia tanki katika mkoa wa Sumy. Mikhail Kostyuk, mfungwa wa vita wa Ukraine, anasema kwenye video iliyoshirikiwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Tulitumwa mkoa wa Sumy, wakatuweka kwenye nyumba iliyotekelezwa. Tukakaa na kukaa siku moja. Jioni tukaambiwa tujiandae kwa mission. Wakatupatia migodi ya kuzuia tanki. Wakatuweka kwenye gari na ilionyesha video ilielezea jinsi ya kufunga migodi hii. Waliachwa na hakuna mtu aliyerudi kwa ajili yetu, kwa hivyo tulijisalimisha. Kulingana na mtu huyo wa Kiukraini, kufuatia rasimu yake hakupitia mafunzo yoyote. Anasema tulifahamishwa jinsi ya kushiriki kushika bunduki na kuitumia na hatukufunzwa kitu kingine chochote, alibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kupitia tovuti ya Bloomberg inasema Urusi ina faida fulani katika mzozo wa Ukraine. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ananukuliwa akisema kuna mawazo kwamba Urusi ina mkono wa mwisho hapa na ina kila faida. Alisema ina faida kadhaa, lakini haitoleta kabisa usawa huu hapa. Mkuu wa Pentagon ataongoza mkutano wa 25 wa kundi la nchi za magharibi zinazoratibu usambazaji wa silaha kwa Ukraine ambao unatazamiwa kufanyika katika uwanja wa ndege wa Ramstein nchini Ujerumani baadaye hii leo. Mji wa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk uliokombolewa kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine utarejeshwa. Mkuu wa jamhuri hiyo Denis Pushilin anasema kwenye mahojiano na kituo cha television cha Russia 24. Anasema jiji limeharibiwa sana, wataalamu hakika watatathmini ukubwa wa kazi ya kurejesha, lakini tunaweza kusema tayari kwamba Kurakhovo itarejeshwa kulingana na eneo la makazi, jinsi itatumika. Masharti ya kurejesha itategemea hali ya uendeshaji, Pushilin alieleza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.